Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maelekezo ya serikali yako wazi kwamba wanaotakiwa kutoa taarifa za idadi ya wagonjwa na masuala yote yanayohusiana na korona wanaeleweka katika ngazi za kitaifa. Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya, Mganga Mkuu wa Serikali, na kwa maelekezo mengine pia msemaji wa serikali anaweza kasambaza taarifa hiyo kulingana na hao ambao wamezungumza kwa mujibu wa maelekezo ya serikali wameshatoa taarifa. Kuwa na uzushi mwingi sana unatembea, na huo uzushi umefika wakati sasa unaleta taharuki kwa watu. Mimi nitatoa mfano, nimeona kuna mtu mmoja ametoa taarifa anasema mfano baba yao na Benson, mzee Benson mwenyewe ambaye anaitwa Haji Abasi Mohamed Hussein, wanasema kwamba amekufa kwa korona, amezikwa na watu wachache na amezikwa haraka haraka. Kwanza yule mzee aliyefariki ni Muislamu. Waislamu wanaeleweka, mtu akifa kama hakuna changamoto nyingine yoyote anatakiwa azikwe siku hiyo hiyo. Lakini mbili, huyu mzee hakufa kwa korona, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye hayo mazishi. Hapakuwa na watu wote wa afya waliokuwa pale, hapakuwa na mavazi yoyote ambayo alivaa kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba mimi binafsi nilishiriki kwenye mazishi ya mzee huyu na nathibitisha kwamba hajafa kwa korona. Walichokifanya familia, walifata maelekezo ya serikali ya kuwataka kwamba mtu yoyote anapofariki lazima azikwe na idadi ya watu wasiozidi 10. Kwa hiyo familia ikatangazia ndugu zao na wenzao kwamba wanatakiwa washiriki watu wachache sana kwenye mazishi haya, na tungependa familia nyingine katika mkoa wa Arusha ziweze kuiga mfano huu kwamba mwenzetu ameshafariki na amefariki kwa maradhi mengine ambayo sio korona, basi wale wanaokwenda kuzika hatujui nani anayekuja pale hali yake ikoje. Kwa hiyo ni vizuri kupunguza mikusanyiko, ni vizuri kudhibiti mikusanyiko, na tukiona somo hili linaeleweka kuanzia ngazi ya familia, sisi kwetu kwa kweli inakuwa ni faraja kubwa sana. Kwa mkoa wetu Arusha, taarifa zinabaki kama zilivyotangazwa na waziri wa afya pamoja na viongozi wa juu wa serikali. Na wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kutaka kutafuta umaarufu wa kisiasa, kwa kuona kwamba pengine huu ni wakati wa uchaguzi, wanaweza wakatumia maradhi haya kuwachanganya Watanzania. Nataka nitumie fursa hii kuwataka waache mara moja, na niwaagize jeshi la polisi mkoa wa Arusha wawatafute watu wote ambao watakuwa wanasambaza habari za uzushi na za uongo, wawakamate na hawataki wathibitishe, na wakishindwa kuthibitisha wawapeleke mahakamani kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.